Eneobunge la Mlima Elgon, kaunti hii ya Bungoma, bado wanajihusisha na mila ama potovu ya ukeketaji wa wasichana wenye umri mdogo, ambapo wadau kutoka sekta mbalimbali wamehimizwa kuzidisha mikakati ya kukabiliana na suala hilo ambalo limepitiwa ama ambalo limepitwa na wakati. Akizungumza mjini Kapsiro kwenye hafla iliyowaleta wadau kutoka sekta mbalimbali kujadili namna ya kukabili visa hivyo, msimamizi wa bodi ya kukabiliana na ukeketaji nchini Bernard Loloji anahoji kuwa licha ya mila hiyo kupitwa na wakati, inasikitisha baadhi ya jamii bado zinajihusisha nayo, akisema kufikia mwaka 2030 watakuwa wameitokomeza.
Tuko hapa Mlima Elgon na tumekuja kwa sababu ya mambo ya gender based violence, na tunajua ya kwamba female genital mutilation is one of the four worst forms of gender based violence ambayo inasumbua wasichana wetu. Lakini tumeongelea mambo ya mimba ya mapema kwa wasichana wetu na wasichana wetu kuolewa wakiwa bado hawajafikisha miaka. Kwa hivyo tumekubaliana na wazee wa mlima kwamba number one, tuta declare FGM ifike zero kwa sababu saa hii tuko 3.2%, so tunataka ifike sufuri. Kwa hivyo wazee watadeclare waseme hawataunga mkono tena mambo ya ukeketaji. Kuongeleshwa na wazee waweze kujua culture ya Wasabaot na waweze kuweka zile culture mzuri na wa do away with culture mbaya. Na wakati hiyo ambayo tutakutana na hawa vijana waweze tena kukuwa champions wa anti FGM, wakuwe champions wa anti issues of pregnancies, kwa sababu vijana wana play role kubwa sana katika kuweka wasichana mimba na wana drop out of school. Kwa hivyo sasa hiyo ndio mipango ambayo tumeweka, na tumesema tunataka wazee wa hapa waweze kuja pamoja na leadership ya hapa ili waweze kuhakikisha ya kwamba Mount Elgon itaenda mbele.
Mimi kama mjumbe nilikuwa mstari ya mbele kupitisha sheria yenye ilipiga marufuku mambo ya FGM, na nafuraha ya kwamba kwa sasa hiyo 3% yenye imebaki tunaenda kukamilisha kama jamii tukiwa na wazee, tukiwa na machifu.
Tumefanya assessment tukaona kwamba toka serikali ilipoanza kupigana na hii shida ya ukeketaji wa wasichana tumefanya maendeleo makubwa kabisa. Kwa sehemu hii ya mlima wa Mount Elgon tumeona kwamba tumebakisha tu 3%, na hiyo ni kazi ambayo in the next one year or two ni kazi ambayo tunaweza imaliza. Ile ingine ni mambo ya mimba za mapema kwa watoto wasichana na pia mambo ya gender based violence, na hizo pia ni kazi ambazo tuna.